بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye siku ya 9 ya mwezi wa Shaaban, unwani ya khutba yetu ya leo ni itma'in ayuha almuslim arrizqu biyadillah. Tulia ewe Muislamu, riziki iko mikononi mwa Mungu. Hii ndiyo khutba yetu ya Ijumaa ya pili ya mwezi wa Shaaban. Kwa nini hii mada? Ama kwa nini hii mada? Ili tupate kujua kuwa riziki zatoka kwa nani, tumjue mtoaji riziki, ampa nani, tujue wanaopewa, agawanya vipi, tujue anavogawanya, azigawa siku gani, tujue azigawa siku gani, zilianza lini, tujue zilianza lini, kwa mujibu wa miangaza ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama shindikizo lengine, kwa nini hii mada? Kwa sababu Ijumaa itakayofuata itakuwa ni Ijumaa ya nusu ya Shaaban, na nisfu min Shaaban ina vijimambo mingi vilivyopangwa ardhini, sizo zilizopangwa wapi? Mbinguni. Zilizopangwa na wanadamu sizo zilizopangwa na Mungu wa wanadamu. Ndio tukaianza kwa leo. Tulia kwanza ewe Muislamu, kama Muislamu, riziki ziko mikononi mwa Mungu. Waislamu watukufu, ukizitoa aya nyingi katika Qur'ani tukufu ambazo zinazungumza kuhusu riziki, utazipata ziko kwenye mkusanyiko wa ibara tatu. Almajmu'atu alula min alayat, mkusanyiko wa kwanza katika aya, sikiliza Mwenyezi Mungu asema, tulia vizuri sana. Mkusanyiko wa kwanza Mungu asema, Twaha 132, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Aya hii kwa mujibu wa Mungu kumwamrisha mmoja kati ya waja wema, ikiwa atakuwa mtume pia katika mja wema, ikiwa hakupewa mtume, waja wa Mungu wema wako duniani. Pale alipomwambia wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, amrisha jamaa zako swala na usubiri juu ya hilo. Kisha Mungu asema la nas'aluka rizqa, hatukuombi ruzuku, hatukuombi wewe riziki. Nahnu narzuquka, sisi twakuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho nzuri ni wa ucha Mungu. Sasa hapa wajhu dilala, Sisi hatukuombi ruzuku, hatutaki ruzuku kwako, sisi twakuruzuku wewe. Arrizqu biyadillah. Moja, 142 Al-An'am. Kulu mimma razakakumullah, kuleni katika walivyowaruzuku Mungu. Kulu mimma razakakumullah, kuleni katika alivyowaruzuku Mungu. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifuate nyayo za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, yeye kwenu ni adui alowazi. 142 Suratul Al-An'am. Wajhu dilala, wajhu dilala mimma razaqakumullah, arrizqu biyadillah. Usilale, na ukilala utaniona. Aya 60 Suratul Ankabut, Mungu asema wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-samiul alim. Ni wanyama wangapi hawawezi kumiliki riziki zao, Allah anawaruzuku wao na nyinyi. Allah anawaruzuku wao na nyinyi. Arrizqu biyadi, arrizqu biyadillah. 31 Suratul Isra, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, musiue watoto wenu kwa kuchelea ufakiri. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi twawaruzuku wao na nyinyi. Sisi twawaruzuku wao na nyinyi. Arrizqu biyadillah. Na hapa kusema nahnu narzukukum wa iyyahum, hadha uslubu ta'dhim wala adhamata min Allah. Huu ni uslubi wa kuadhimisha na hakuna adhim zaidi kumshinda Allah. Waislamu watukufu, Shura 27, hadhihi hiya almajmu'atu alula. Walau basata Allahu rizqa liibadi, lao Mungu atawakundulia waja wake ruzuku, Mungu akaja akaikundua hii riziki kwa waja wake, ikawa kila mmoja ni mdosi, la baghau fil ardhi, wangekeuka mpaka katika ardhi. Hawa kidogo tulowakundulia ni hawa, mwanadamu hapachi kumiza mache na mvachu wawili watatu tu alowaruzuku, tena ruzuku sababu kwa ndia za halali na haramu, ni sababu pia hizo. Hatupachi kutembea. Tukitaka zaka tutakwenda kupigishwa na lolongo, ateni hayo atakuja. Lakini lao tungewaruzuku, tungewakundulia waja ruzuku, wangekeuka mpaka katika ardhi. Naam. Wayusaddiqu hadhihi alaya qawluhu ta'ala innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Waislamu watukufu, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mungu ni Razzaq, mwenye kuruzuku, mwenye nguvu madhubuti. Adhariyat, aya ya 58. Hadhihi hiya almajmu'atu alula, mkusanyiko wa kwanza. Hadhihi alayat, wanavyoona sema aya hizi, nasabat fi'la rizqi ila Allah, zimetegemeza kitendo cha riziki kumtegemezea Mungu. Sikia vizuri, subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ma yusamma bil isnadi alhaqiqi. Sikia wanavyoona sema kutegemezwa huku ndiko kunakoitwa kutegemezwa kihakika. Na wanavyoni wa usuli wanatambia wal aslu fil isnadi alhaqiqatu, na asili ya kutegemeza mtu kutegemezea jambo kwenye uhakika. Wala yantakilu ila almajazi, na aya hizi haziguri kwenda kwenye majazi kinyume na uhakika, illa biqarinatin, isipokuwa kwa karina. Wala yujadu qarinatu huna, na hapa hakuna karina yoyote ya kuonyesha kwamba kutegemezewa Mungu kuwa ndiye mwenye kuruzuku ameazimiwa tu temko hili si la uhakika, hakuna hapo. Tumeelewana kwenye mkusanyiko wa kwanza. Ikhwatal iman, almajmu'atu thaniya min alaya, mkusanyiko wa pili katika aya za Qur'ani. Sikiliza, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum, aya 5 suratu Nisa.
Musivape vadhuka, Musivape vadhuka, vadhuka nkikwechu kikwenyu mvapumbavu. Musiwape wapumbavu mali yenu. Kwa nini Mungu asema musiwape wapumbavu mali yenu na mali yao? Kwa sababu wameitwa asufaha, hawana tamyiz, mali yao yakashikwa na wasimamizi mpaka wabalighi. Lakini kwanza watafanywa testi kidogo, watapewa kana kiji 10,000, waangalie kwa ntana nzima watakuchumia namna gani. Wakikitambua fu bado mvadhuka, wasipewe mali ya wirathi, kwa sababu wakipewa mali ya wirathi watakwenda kuwaramba yote kwa ntana mmoja, kwa sababu yale mali yamesimamiwa ili apate kuwafaa wasiranderande mabarabarani kuombaomba. Mafhumu ikhwa? Sasa ndipo Mungu asema wala tu'tu sufaha, musivape vadhuka amwalakum, mali yenu. Mumeambiwa mali yenu kwa kuwa wasimamizi, lakini tafsiri mali yao allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksum, ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kwa ajili ya maisha yenu na yao. Kwa sababu wewe ukishika mali ya wirathi ya wale wapumbavu bado hawachachukiwa na mambo, huwaruzuku wewe waipata na wao. Ukipika kwa mali yao kiasi cha wewe pia kula kwa kuwa ni msimamizi wao. Lakini sikiliza, Mungu asema warzuquhum fiha, wapeni chakula katika hao mali ya wirathi, bimaana idfa'u lahum ta'ama, wapeni wao chakula, waksuhum, na muwavishe. Hapa wajhu dilala anasema warzuquhum, naweza kusema na waruzukuni wao. Ni kina nani wa waruzuku kina nani? Wasimamizi wa mali wa waruzuku mayatima, wa waruzuku wale warithi, ndivyo sivyo? Angalia hapa, tegemeo la kuruzuku ameachiwa nani? Mwanadamu, si Mwenyezi Mungu. Alaysa kadhalik? Almajmuatu thania, nataka mtofautishe hapo tu. Soma ya nyingine. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakina farzuquhum minhu. Wakati wa kugawanya wakihudhuria na jamaa, wakihudhuria na mayatima, wakihudhuria na maskini, haya farzuquhum minhu, basi wapeni na wao katika hiyo mirathi. Sasa ina maana hapa kumekaliwa hugawa mali kwa wastahiki. Sasa kukigawa mali kwa wastahiki, wakipicha wengine wastahiki, si haki ya ule wirathi. Kikwetu wataipacha mfununu. Mwanielewa jameni? Nkusoma kusoma nkusoma lugha zote. Nkama upite nchawa bakarani uenda na shughuli zako, ukipeleka kitwa kwenye machachu uone sufuria rigi la kisawasawa limefinikwa makaa, zitaendeka bamburi. Sasa utagonga bamba usimame hapo, utaki kujua usi. Sasa ina maana waweza ukakana ukasema pengine limeweka Roma hapo, baada dhuhuri litapakuliwa rahma, wewe humo. Lakini ukipicha nayo katika mwenye kukimbia kimbia kutafuta hizo riziki za siku, waweza kusema ana hii hapa ni rizqul ghafla, ile kikwenye hii ni riziki ya ghafla hii. Kwa hivyo tashuka tu. Sasa waambiwa akiingia sinshike mashati hukualikwa, kadi yako ni ipi? Ha, umeona ustaarabu wa Uislamu? Ametugidhwa kuanzia huko mpaka kushuka hapa kwa kuwa nruzuku zile husukumiziwa. Tuko hapo sisi Waislamu, twendeni sasa. Hapa sema wakati wa kugawanya wakihudhuria akraba, mafumu, mara jamana wamekuja hugawa mali ya wirathi, waliyatama, mara mayatima na wao hao, walmasakin, na maskini. Mungu asemaje? Farzuquhum minhum, bimaana utuhum min almirath, wapeni katika hao mali. Angalieni kidogo kidogo pale pia mfanye nini? Muwape. Tumeelewana? Lakini pahala ambapo tunataka kutoa istidlali ni pale alipoambiwa farzuquhum, wapeni, hata na waruzukuni, au sivyo? Kwa maana wapeni. Almajmuatu thania tofauti na majmuatu lula. Twende, wanavyoni wasema fahatani alayatani, aya mbili hizi Tatlubani min almuslimina, zinawataka Waislamu dafa rizqi lahum faqat, kuwapa wao riziki peke yake. Wala yunsabi rizqu ilaihim haqiqatan, lakini hii riziki hawakutegemezewa wao kihakika. Wa bihadha, kwa sababu hii, yattadhihu, linakuwa wazi, anna rizqa biyadillahi subhanahu, kwamba riziki iko mikononi mwa Mungu aliyetukuka. Pale pale kwenye mada arrizqu biyadillah. Almajmuatu thania, almajmuatu thalitha, mkusanyiko wa tatu Waislamu. Mwatofautisha, si ndio? Mkusanyiko wa tatu. Mkusanyiko wa kwanza, hakikatan aya zimetegemezea Arrazzaq kwamba kwa ni Mungu. Mkusanyiko wa pili ametegemezewa mtu kumpa. Hebu tuangalie mkusanyiko wa tatu. 15 Mulk, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, yeye ndiye aliyewafanyia nyinyi hii ardhi kuwa dhalili, kwa maana akawadhalilishieni nyinyi ardhi. Kwa hivyo famshu fi manakibiha, tembeeni kwenye pembe za ardhi, wakulu min rizqihi, na mule katika ruzuku zake. Sawa? Hapa nkutoka kwenda kutafuta sababu ya kupata riziki ya nani? Ya Mungu. Mkusanyiko wa tatu. Aya nyingine, fa idha qudiyati salatu, sala inapomalizika, fantashiru fil ardhi, tatawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillahi, kisha mutake fadhila za Mungu. Tuate tafsiri hatani alayatani, aya mbili hizi, tatahaddathani an hukmi shar'i, zinazungumza kuhusu hukumu za sharia. Wa huwa sa'yu fi talabi riziki, nao ni kwenda mbio mtu kutafuta riziki. Amma alayatu fi lmajmuataini sabiqatain, ama aya katika mikusanyiko miwili iliyochangulia, fatahaddathat anil aqidati, zimezungumza kuhusu aqida. Kwa maana al-imanu, mtu kuamini, bi anna rizqa biyadillahi, kwamba riziki iko mikononi mwa nani? Mwa Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, arrizqu biyadillahi wala yaqta'uhu ahadun, riziki iko mikononi mwa Mungu, haikatwi na yoyote. Hakuna mtu takukatia riziki za Mungu. Minal bashari, tena katika wanadamu, kwa sababu wanadamu ndio wenye tabu, au sivyo? Lakini riziki za Mungu huwezi kukatiwa na yoyote katika wanadamu. Sikilizeni maneno tamtamu ya masalafu na saleh. Mmoja katika masalafu kaulizwa, limadha summiya Allahu khairar raziqin, kwa nini Mungu akaitwa khairur raziqin? Wallahu khairur, kwa nini kaitwa hivyo? Kaulizwa mmoja wa masalafu, faajaba, akajibisha, Mungu ameitwa khairur raziqin liannahu, kwa sababu yeye, idha kafara bihi abduhu, anaponkufuru yeye mja wake, lam yaqta rizqahu anhu, hankachi riziki zake, wa huwa kafirun bihi, hali ya kuwa amenkufuru. Uko Yahudi asokula na wako makafiri ushinda Mayahudi, au sivyo? Angalia amenkufuru Mungu. Madevil worshippers wote wa dunia nzima, tena wala vizuri kuliko sisi tunaohutubu na kuswalisha, au sivyo? Nini? Kwa sababu Mungu ameitwa khairur raziqin. Mtu hunkufuru na hankachi riziki zako. Imi kama mbosi wako, tena mbosi wako wa kunifulia nguo tu. Hata mimi si bosi wako kwa kuwa mmekuweka katika ofisi, nimekaa katika ofisi ya kisasa, niko nyumbani, pengine ukanijia hunifulia nguo tu, pia mbosi, au si? Lakini kiona kanzu kidogo kuna kitone hakikutoka, ha, sikiliza nikwambie, hakuna mshahara leo. Umeona balaa hizi? Na ndivyo ilivyo, au sivyo? Wepesi kumkatia mtu ruzuku zake kwa kuwa amekukosea. Lakini Mungu ameitwa khairur raziqin kwa sababu hata mwenye kumkufuru, pengine kwenye kumkufuru kwake ndio atampa vitu vizuri zaidi kuliko wewe ulomwamini. Arrizqu biyadil, riziki ziko mikononi mwa Mungu. Waislamu watukufu, ndipo Mtume Al-Mustafa salawatu rabbi wasalamuhu alayhi asema hivi, hadithi nzito, asemaje? Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, La razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Ya salam, lau kwamba nyinyi hadha lau harfu imtinai shay'in liwujudi shay, au sivyo? Washfa lugha, harfu imtinai shay'in liwujudi shay ni harfu hii ya kukatalika jambo kwa kupatikana jambo. Ina maana hamuruzukiwi takiwavo kama anaruzukiwa ndege, kwa sababu tawakuli kwenu ima nchache ama hakuna kabisa. Lakini kama ingekuwa muna ile quwwatul iman wa quwwati tawakkul wal i'timadu ala Allah la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angali waruzuku nyinyi kama anavyowaruzuku ndege. Ndege huruzukiwa vipi? Maskini za Mungu. Taghdu khimasa, hutoka mapema vitumbo vikavu. Wataruhu bitana, wakarudi vitunduni shehena matumbo. Kwa nini? Waliruka tu kwa kuona ya kwamba tuna Mungu na sisi ni viumbe, na Allah yaqul wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila, jilazimishe kumcha Mungu tu ikiwa umeghafilika, na watu wameghafilika na kumcha Mungu. Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila, jilazimishe na kumcha Mungu ikiwa umeghafilika. Angalia hii tutaiozesha kwa aya, hatutaki kutegemea kwamba kwa mashairi tu. Yatika bil arzaki min haythu la tadri, zitakujilia wewe ruzuku kwa namna usiyojua. Bora ucha Mungu wako. Ucha Mungu bimaanahu shamil, attaqwa min aljalil walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil walistidadu liyaumi rrahil. Ucha Mungu shamil alionena Ali bin Abi Talib. Jilazimishe na ucha Mungu ikiwa umeghafilika, zitakujilia ruzuku kwa namna ambavyo hujui. Haqun naam, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumcha Mungu, Mungu atampa wepesi wa kutoka kwenye matatizo na kuifikia riziki. Wayarzuquhu, kisha atamruzuku min haythu la yahtasib, kwa namna ambavyo hajui. Ni kweli, ni kweli. Limadha? Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin wa man dhanna anna arrizqa yati biquwa, mwenye kudhani kwamba riziki huja kwa nguvu, miguvu ndiyo inayoleta riziki. Ma akala alusfuru shay'an ma'a nasri, asingekula chochote kisigi akiweko kipanga. Kipanga ni ndege na nguvu zake, kisigi masikini ya Mungu. Sasa kama afao kuruzukiwa na kupata riziki mwenye nguvu kuletwa kwa nguvu zake, basi kisigi angekufa na ndaa. Ina maana ikiva riziki kwa nguvu, wangekula wenye nguvu na wenye nazo. Lakini kuna watu maskini za Mungu. Leo Ijumaa mtu kuomba kwa nguvu, na kama huna usipompaka kasirika, basingekula chochote. Lakini arrizqu biyadillah. Waislamu watukufu, Al-Imamu Zahidu Al-Wa'idhu Al-Hasanu Al-Basri alladhi yasifunahu al-ulamau min kalamihi al-hakim bikalamin balighin yushbihu kalama an-nubuwa. Angalau mwanachuoni mcha Mungu mwenye kuipa nyongo dunia, mwenye kutoa mauidha Al-Hasan Al-Basri, ambaye wanavyoni wanansifu katika maneno yake ya hekima, kila kitu kuweka pahala pake, kwamba ni maneno ya ufasaha, mpaka wakategemeza maneno yake kwenye nubuwa. Wavyoni, nsikilize asemaje? Jaa ilaihi rajulun wasaalahu sualan, mwanamume mmoja alimjilia Hasan al-Basri akamuuliza suala an sababi zuhdihi bidunia, sababu ya kupa nyongo kwake dunia. Mwanamume alikwenda kumwambia Hasan al-Basri, ni ipi sababu iliyokufanya wewe uipe nyongo dunia? Makinika kijana, wazee watukufu. Sasa ule mwanamume akamwambia Hasan al-Basri, masiru zuhdika fi dunya ya imam, ni ipi siri ya kupa kwako dunia ewe imam? Wewe ipa nyongo dunia, pana siri gani? Sikilize. Faqala arba'atu ashya, mambo mangapi? Mambo manne ndiyo siri ya mimi kuipa nyongo dunia. Sikiliza vizuri. La kwanza, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Moja, mimi nilijua kwamba riziki zangu hazichukuliwi na mwengine asiyekuwa mimi, basi moyo wangu ukatulia.
Kama maneno wanavyoni Sheikh. La kwanza mimi nimeipa nyongo dunia kwa sababu nimejua riziki zangu hazitukuliwi na mwingine, basi moyo wangu ukatulia. Kwa nini umetulia moyo wangu? Kivyovyote changu ni changu na riziki yangu ni riziki yangu. Hili ndilo limenifanya la kwanza kuipa nyongo dunia. Namba 2, la pili limenifanya niipe nyongo dunia, waalimtu anna Allah, waalimtu anna ilmi, nimejua kwamba elimu yangu la yaqumu bihi ghairi, hasimami kwa elimu yangu mwingine asiyekuwa mimi. Fashtaghaltu bihi wahdi, nikajishughulisha na kutafuta elimu mimi peke yangu. Wewe peke yako ndio unaokwenda mbio kuitafuta elimu. Sasa nilipojua elimu yangu mwenyewe na ni mimi niliyoitafuta, basi ilinifanya sababu ya pili ya kuipa nyongo dunia. Tatu, waalimtu anna Allaha muttaliun alayhi, na nimejua kwamba kwa Mungu aniona. Fastahyaitu an yarani ala maasiyati, nikaona haya asinione mimi katika maasia yake. Nina haya, sitaki Mungu anione kwenye kumwasia, likanifanya mimi niipe nyongo dunia. La nne, waalimtu anna almauta yantadhiruni, na nimejua kwamba mauti yananingojea. Na tazameni siku hizi jamanini, kisema tazameni siku hizi, naweza kusema watilka alayamu nudawiluha baina nnas, na Mungu asema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Ehe, vile twendavyo ndivyo Mungu namna anavyotupeleka. Unaona watu wanavyokata jamani, hakuna masala uchuzima, hakuna nini, shekhe chap chap. Wewe ukisikia uenda kuzika, kuna sisi ndio kwa nini hakuna, kuna nini? Ni idara hizo zinafanya kazi. Time ikifika unaenda, ikiwa uko kwenye biriani huipeleki, utaiacha hapo hapo. Watu wanakata kweli kweli. Kwa hivyo takatueni na adabu, na takatueni wanyenyekevu, na tunatakiwa turudi nyuma tena, hususa mwezi uliotukabili tena, baada ya kumuomba Mungu kama tutaupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Hasanul Basri yasema, la nne lililonifanya mimi nipe nyongo dunia, najua kwamba mauti yaningojea. Fa'adadtu zada liliqai rabbi, naandaa zawadi masaa 24 kwa ajili ya kukutana na Mola wangu. Ni kweli, si kwa kuwa afae ni mgonjwa, mwenye kufaa kuishi ni mzima. Fakam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, ni wazima wangapi hufa bila ugonjwa wote, alaysa kadhalik? Na ni wagonjwa wangapi humaliza masiku vitandani. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan, ni watoto wangapi hutwewa na kupambazukiwa, hucheka na kufurahi na kuipangia mambo chungu zima, kumbe kafani zao hushonwa, yeye hajui. Jua ukiishi miaka 1000 ama miaka 2000, iko siku moja fahamu zikikujilia zitakujilia uko kaburini. Chunga maisha dereva. Nimesema hivyo sikukosea. Chunga maisha dereva, wewe ndio dereva, ndio sio unayepeleka gari ya dunia hii. Chunga maisha yako hata ujeuri. Hasanul Basri akasema mambo manne hayo ndio amenifanya mimi niipe nyongo dunia. Waislamu watukufu, arrizqu biyadillah, riziki iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Hawawezi kukusanyika kukuletea lililoandikwa halikufikii katika riziki, wala hawawezi kujikusanya kuizuia iliyopita katika Lauhul Mahfudh, ni lazima ikujilie. Haipingiki iliyoandikwa uipate, wala haizuiliki iliyoandikwa ikufikie kabisa. Mvishindo tu vya watu. Alaysa kadhalik? Na hii ni hadithi sahihi. Waislamu watukufu, baada ya manne haya nitawapa visa viwili tu kwa ufupi, ili kuzidi kuwamakinisha ya kwamba riziki ziko mikononi mwa Mungu. Sisi twajisumbua na kuogopa wanadamu tu. Alaysa kadhalik? Tuogopa wanadamu tu. Na kwa nini umuogope mwanadamu? Nani mwanadamu? Kwa nini umuogope mtu? Nani mtu? Mtu kama wewe ni mtu na yeye ni mtu. Ukiniambia kwamba kwa yeye ni tajiri, mimi masikini. Ndio, mimi masikini na yeye ni nani?
Sasa kweli maskini mkono ukifanya hivi, haya ushampa njia yule tajiri akuteme mate. Ndiyo, mimi ni maskini, najifakhiri kwa umaskini wangu, kwa sababu umaskini ni neema ya Mungu, na yeye ni tajiri. Tajiri ni neema ya Mungu, japokuwa amejipa kiburi kwa sababu ya utajiri, hajui mielekeo. Mimi najipa unyenyekevu kwa umaskini wangu, kwa sababu unasema mimi kulingamana na miongozo ya Mtume, ukiwa maskini sema alhamdulillahi ala kulli hal, namshukuru Mungu kwa kila hali. Na yeye yule juu ya kiburi chake ilikuwa stahiki kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, kwa sababu niliwaambia katika mimbari hii, ufakiri na utajiri ni neema mbili katika neema za Mungu. Mungu ndiye anayejua ni nani anayestahiki kufukarishwa na ni nani anayestahiki kutajirishwa. Fakiri kubaki kwenye ufakiri wake kunyimwa mali ni kuihifadhi dini yake, na tajiri kubaki vile pia ni kuhifadhi dini yake. Na hikma ya Mungu ni juu zaidi kushinda uelewa na utafsiri wetu. Asema katika waja wangu kuna ambao hawastahiki isipokuwa mvatajirishe, kiwafukarisha ataharibu dini. Katika waja wangu kuna ambao hawastahiki isipokuwa mvatajirishe, kiwafukarisha ataharibu dini, ama mvafukarishe kivatajirisha wataharibu dini. Kwa hivyo ni hekima, walillahi alhikmatul al-ulya, na Mungu ana hikma za juu sana. Suleiman, kumalizia kwa dakika zilizo, si Mungu alimpa neema ya kujua lugha za ndege, au sivyo? Kuna mwanadamu baada ya Suleimani kupewa hilo kujua lugha za ndege, isipokuwa Mungu awe atantunuku mmoja kati ya mitume mingine kama, lakini wasiokuwa hao hakuna mwanadamu anayejua lugha za ndege. Ukisema najua huyu amesema hivi, mimi nitakwambia hujui, wewe ni mchawi, wewe ni mganga. Kwa hivyo hao mambo ya kigangaganga tu na jini, kwa kuwa as-sahiru wa shaitan qarinani ishtaraka fi maasiyati llah, mchawi na shetani marafiki wawili walioshirikiana katika kumwasi Mungu. Shetani hataweza kujisawirisha na kujibadilisha ndege na akanena. Usinene kwamba kwa ni muujiza, hakuna miujiza kwako mchawi. Lakini Suleiman alipewa tunu ya kujua lugha za ndege, sawa sawa. Sasa siku moja Suleiman, Waislamu watukufu, alimuona chungu. Hivi visa katika Qurani fihi anna al-awamir, an-nawahi, al-ahkam, al-qasas, alaysa kadhalik, na zote nkutumakinisha sisi katika maisha yetu Waislamu. Alipomuona chungu tajurru habata qamhin, anakokota tembe ya ngano. Anakokota nini? Tembe ya ngano. Wa bijuhdin ila baitiha, tena bidii kama maskini enda kuipeleka kwenye nyumba yake. Nani? Chungu. Sikiliza vizuri, twapigiwa sisi visa hawa kwa sababu sisi ndio tusokuwa na imani. Tukikosa siku moja tu mashitaka ncha nzima. Siku moja tu Mungu amekuonja hukupata chakula, mashtaka ncha nzima. Na Mungu asema nshitakie mwanadamu siku tatu shida zako, huna imani ya kusubiri, latolewa jina lako katika daftari za wenye kusubiri. Kwa hivyo utakuwa huna subra tena. Nlilie Mungu wako, si nlilie mwanadamu. Na kama huna budi umeenda kwa mwanadamu, nenda kwa uhuru alokupa Mungu. Ndugu yangu, mwanechwe kikwetu kidogo hali ziko nini, na wewe ni ndugu yangu katika imani, kikwambia shida zangu hamna shida yoyote, please, una kielfu kimoja tu hapo tusitiri hali tena, nipa inshallah kupenda Mungu, tapasuka kifua, takwenda mbio biidhnillah, nitakurudishia mwenyewe. Mwanamume kweli kweli, kuliko kwa wewe vipi bwana, wewe zungumza huku papasa mikono wewe kama mambo umepakwa hina imeingia kwa uzuri ama haikuingia kwa uzuri, wewe ni dume. Akasema vipi lakini una 500 hapo, lakini ni hao ni hata tumpopote nitakapopacha takupa hiyo mpopote mpopote mpaka jua litoke huko, hakwambia. Nasallallahu salam. Alaysa kadhalik? Hata kwa neema ya ufukara onyesha wanaume wako kwa kumfurahisha Mungu ya kwamba nimeikubali hii ni neema wewe umenipa, sina haja ya kudhalilika kwa mwanadamu. Ho unaindhalilikia kesho, atakunajisi kesho. Hiyo hiyo kesho atakunajisi. Halitujua na umekwenda kunyenyekea.
Afadhali nyeshee aone ya kwamba mimi pia niko sawa. Tumeelewana au vipi Bazar? Jaribu kwangu uone. Suleiman alimwona chungu anakokota tembe ya nini ya ngano apeleka kwenye shimo lake. Faqala laha Suleiman, tumalize haraka haraka. Suleiman akamwambia, kam yakfika min hububil qamh limuddati sana, ngapi za kutosha tembe za ngano kwa muda wa mwaka mmoja? Mwaka mmoja ruzuku zako ni hizo, hukutosha kiasi ngapi? Qalat namla, chungu akamwambia Suleiman, habataini, haba mbili tu, kwa maneno haba mbili tu hunitosha kwa mwaka. Qala Suleiman, Suleiman akamwambia, kana kumsikitikia, saufa adha'uka fi sundukin, mimi nitakuweka wewe katika sanduku. Wa aj'alu laka habbatain, kisha hizo tembe mbili takuwekea kwenye sanduku. Badala bahthika an hububil kamhi, badala ya kutoka wewe kutefuta tefuta hizo tembe za ngano. Ina maana wakakubaliana, kwa sababu kisa kinasema wa aghlaqa alaiha sunduka, akantukua ule tungu akanchia kwenye sanduku. Wajaala laha habbatain, kisha akamwekea tembe mbili za ngano. Wajaa laha baada sana, baada ya mwaka mmoja, mwaka umepita, baada ya mwaka akaja Suleiman. Fawajada namlata, akampata ule tungu, akalat habatan, amekula tembe moja tu. Watarakatil habata thania, tembe ya pili ameiacha, hakuidara. Fastaghraba, likawageni hili kwa nani? Kwa Suleiman. Waghadhiba nabiyullahi Suleiman, na nabiyullahi Suleiman akakasirika. Waqala linnamlati, kisha Suleiman akasema kumwambia tungu, limadha takdhibini alayya, kwa nini wanidanganya mie? Takulina takfini habbatini fi sana, umeniambia tembe mbili zanitosha kwa mwaka. Wa anti khilala sana, na wewe kati ya mwaka akalti habatan wahidatan fakat, umekula tembe moja tu. Safi jama. Qalat an-namlatu, chungu akasema kumwambia Suleiman, kanat, sikiliza hekima hapa, kanat takfini habbateni, kweli sikukudanganya, zilikuwa zanitosha mimi tembe mbili. Wa kana Allahu la yansani wa yarzukuni, na Mungu alikuwa hanisahau huniruzuku mimi. Hapa pana maana nitawambia. Ama indama aqfalta alayya sunduk, ama wakati uliponifungia sandukuni na ukanipa zile zile tembe mbili. Walam astati an akhruja, nikawa siwezi kutoka. Faakaltu habatan, tembe moja nikala, wadakhaltu habatan thania, nikaweka akiba tembe ya pili, liaisha biha qadra almustata, ili nipate kuishi kiasi cha uwezo, hata la amuta, mpaka nisife. Khashitu, nilichelea, antansani, we kunisahau mimi. Sikia maneno haya ina maana gani? Kwa wepesi wepesi alimwambia hivi, nimekula pale mimi kukwambia tembe mbili za nitosha, nilikuwa na nafasi ya kutoka. Sasa kitoka, Mungu unipa hiki, unipa hiki, unipa official, zile riziki zangu zile tembe mbili, lakini nina na hiki na hiki. Allahu akbar! Msiende mbali, nkweli nkama wewe ni zile zile 200 tu zipatazo kwa siku za kupika, ukampa mke wako akapika, dhuhuri utakwenda kula. Lakini ukipicha hapa takiha njugu, ukipicha pale takiha ipwera, ukipicha pale takunwa juice, ukipicha pale tampacha ncho kwambie, ah, rafiki yangu tafadhali, akupe soda, au sivyo jama? Sasa zile ndizo hushaliki shaliki, hata ruzuku ndogo za 100 tu zikawa hukutosha, lakini uliponifungia umenifungia na zile overtime zangu alonipa Mungu. Sasa ndio kaona afadhali nile hii tembe moja moja, nifanye nini? Niibaki. Hekima za hali ya juu. Moja, arrizqu biyadillah. Ya mwisho, siku moja pia Suleimani hutembea tembea ufuo hutembea tembea, akamuona hoho chungu. Chungu ana visa vingi kwa Suleiman, au sio? Alipomuona chungu, fi famiha habati hinta, kwenye mdomo wake pana tembe ya ngano vile vile, tembe moja tu ya ngano. Sikilizeni vizuri, tusokuwa na imani sisi wanadamu, au lisa kadhalik? Huenda ukaipiga biriani mpaka ikakutoka kwa mashikioni, alisa kadhalik? Na shukurani usiwe nao, na shukurani usiwe nao, na kwa hunena maneno ya kumkufuru Mungu. Angalia, ametukua tembe moja, tadhhabu ila albahari, hutungu ile tembe moja, Yuenda nao baharini. Mafhumu? Ha? Suleimani akamtazama. Falamma balaghat ilayhi, ule tungu alipofikia kwenye bahari, kharajat min alma'i sulhafat, mara hapo hapo katika maji akatoka kasa. Wafatahat fahan, kasa akafungua mdomo. Fadakhalat fihi namna, ule tungu akaingia kwenye mdomo wa kasa. Angalieni maneno haya. Baada hapo wadakhalat sulhafatu lmaa, kisha ule kasa akazama baharini, akaingia baharini. Waghadhat fihi, akadindimia hasa. Subhanallah, twende. Fataajaba Suleimanu fi dhalik, Suleimani akastaajabu sana katika hilo. Wagharaka fi bahri min atafakuri, akadindimia kwenye bahari ya fikira. Hatta kharajat sulhafatu min albahri, mpaka ule kasa akatoka tena baharini. Baada ya muda ule kasa akatoka baharini. Baada muda wafatahat faha, akafungua tena mdomo wake. Wa kharajat namlatu, ule tungu akafanyaje? Akatoka Waislamu, min fiha, kwenye mdomo wa kasa. Walam yakun alhinta, na ile ngano haikuweko kwenye mdomo wake. Maaha fatalabaha Suleiman, Suleimani akantaka ule kasa. Wasaalaha an dhalika, na akamuuliza ehe, ni vipi? Akamuuliza tungu, akantaka tungu na akamuuliza. Faqalat, akasema, hapo ndipo maneno, ya nabii Allah, ewe nabii wa Mungu, inna fi qari hadha albahri hajaran mujawafa, kwenye kina cha bahari hii pana jiwe liko ndani kweli kweli, liko tini kweli kweli. Wa fihi dudatun amya, pana mdudu mmoja tu kipofu. Katika hiki kina cha bahari pana jabali tini sana, na ndani ya jabali pana mdudu mmoja kipofu. Tungu mwambia Suleimani, jamani, khalaqaha Allahu ta'ala, Mungu kamuumba, fihi, hapo, wa amarani, kisha Mungu kaniamrisha mimi, biiswali rizkiha, mimi nimpelekee riziki zake. Subhanallah. Wa amara sulhafata, na Mungu akamwamrisha kasa, bi an taakhudhani, anibebe mimi, watahmilani, na anibebe, anichukue mimi na anibebe, fiha, kwenye mdomo wake, ila an tubalighani ila thaqbil bahri, mpaka anifikishe kwenye kina cha bahari. Ila thaqbil bahri, mpaka anifikishe mimi kwenye ile tundu lile jiwe. Fa idha balaghtuhu, nikifikia, taftahu faha, kasa ufungua mdomo, fa akhruju minhu, mimi nikatoka kwenye mdomo wa kasa, wa adkhulu alhajara, nikaingia kwenye lile jiwe, hatta usila ilaiha rizqaha, mpaka niifikishe riziki zake ule mdudu ambaye ni kipofu. Thumma arji'u, kisha narudi, fa adkhulu fi fiha, nikaingia kwenye mdomo wa kasa, fatusiluni ila albari, akanifikisha kwenye bara. Subhanallah. Faqala Suleiman, Suleiman akasema mambo ya ajabu, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Ya jamaa, Suleiman akastaajabu. Mwisho akamuuliza, samita anha tasbihan faqat, umesikia kwake tasbihi peke yake? Kamuuliza. Kala tungu akasema naam, ndiyo. Taqulu, nasema. Na hapa pia unaosema nilisikia tasbihi kwake peke yake, mimi nilisikia tasbihi kwake peke yake. Hapa na tafsiri kwa maana mbili. Huku muuliza ulisikia tasbihi, maanake nkunshukuru Mungu, akasema naam. Ama yeye kusikia tasbihi Suleiman, pia zote ni maanan muhtamala. Akasema nilisikia tasbihi. Huyo alikwenda kuruzukiwa akasema, anasema hivi, ya man la tansani fi jawfi hadhihi sakhrati tahta hadhihi luja, ewe ambaye hukunisahau mimi chini ya jabali hili, chini ya maji mengi sampuli hii navoomba, la tansa ibadaka almu'minina birahmatika ya arhamar rahimin. Ule kipofu chini ya bahari sema, ewe ambaye hukunisahau mimi kwa ruzuku na kuomba, usiwasahau waja wako wema, ewe mwenye kurehemu kushinda wenye kurehemu. Hoyo mwenye kuombewa hivyo hamnazo chakari. Nasalullah salama. Arrizqu biyadi man? Biyadillah.
Biidhnillahi lkarim. Farizqu biyadillah, ikiwa riziki iko mikononi mwa Mungu, huzigawa vipi? Huzigawa vipi? Ama namna ya kugawa kwa mujibu wa aya, wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Hiyo aya ichukue ndio mada ya Ijumaa ya tatu wiki inayokuja, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.